Mtazamaji, matukio ya wiki tunayatamatishia hapa. Kwingineko ni kuwa wahudumu wa bodaboda kutoka kaunti ya Laikipia na viunga vyake wameshauriwa kuwa makini wasitumiwe na makundi ya wahalifu kusababisha ghasia kabla na hata baada ya uchaguzi mkuu ujao. Kulingana na mwenyekiti wa shirika la wanabodaboda Thomas Lesatin, wahalifu wamekuwa wakiwatumia wanabodaboda kutekeleza maovu yao.
Lakini nilizunguka na kujua ni haraka. Nilizunguka round moja, round ya pili, ya tatu, nikasema hebu niwache sasa nione. Sasa huku kwa job. Hiyo ni haki. So tuangalie hiyo. Saa za COVID protocols.
Wakati nilipitia Laikipia, niliona wale wahalifu wanatumia bodaboda, na wale watu ambaye wanatumia hiyo bodaboda si watu wa bodaboda, ni wale wahalifu wamenunua ile bodaboda kufanyia hiyo kazi ambayo sisi tumesema hizo masiku zao ziko numbers tumehesabu, kwa sababu hatuwezi kubali mtu ambayo ametoka pengine ametoka Maralal, pengine ametoka Baringo, anakuja kusafirisha watu ambayo wako na bunduki kupiga watu Rumuruti. Kutoka Monday maduka zimekuwa zikifungwa. Hata sisi tuko na biashara pale, tumefungua duka ya kuuza motorbike. Kutoka Monday haijakuwa ikifunguliwa maduka, ni tear gas na kufunga duka, tear gas na kufunga duka, na wizi ambaye inaendelea. Hatutaki kutumika kama vijana wa bodaboda, na hasa wakati kama huu ambaye tunaelekea election.
So many young men and women are operating in this industry. They play a very important role in enhancing security, especially in the town, because it is an easier means of transporting people who might have ill intentions, and the boda boda operators might be carrying these people innocently to commit crime. So we took this opportunity to be able to sensitize them, to enable to understand how they operate, to be able to understand how they can be able to identify suspicious characters, to help us mitigate against security within Maralal town and its environs. We were also looking at issues of work relationship between the security agencies and the boda boda operators, so that they can be able to operate in a friendly environment and also give the security team a very easy time in terms of managing security, in terms of implementing the COVID-19 protocol.
Na matumaini ya familia mbili kuwapata watoto wao ambao bado ni wanafunzi yanaendelea kudidimia. Mwanafunzi mmoja ambaye hajulikani aliko ni wa kidato cha 4 katika shule ya upili ya wavulana ya St Maure Nguviu, na mwingine ni mwanafunzi wa darasa la 8 shule ya msingi ya St Joseph Tarbs Kevote huko Embu. Familia zao